Ni mara yangu ya pili tena ya tatu nafikiri tangu tuchaguliwe kurudi hapa Garbatula, na nina furaha sana kuwa hapa na raia wa Garbatula, wengine wametoka Lower Garbatula, wengine wametoka Kina. Tumefurahi kuwaona hapa siku ya leo ya Jamhuri Day. Vile mheshimiwa amesema, Jamhuri ni siku ya kusherekea ile independence tulipata kama Wakenya. Na hiyo independence mi naona kama tulipata mara ya pili tena wakati devolution ililetwa na katiba. Mnanielewa? Kulikuwa na national level independence, na wakati katiba ilitupatia devolution pia tukapata ile independence ambayo inaleta pesa mahali inatakikana. Tunanunua dawa kwa hospitali zetu, tunaweka maji, tunasomesha watoto wetu, tunashughulikia kila kitu vile inatakikana. Aya, tuendelee tu, inatatuliwa ile shida kidogo iko hapo ya kelele. Ile mambo inafanyika, lakini kaunti yetu tangu tupate devolution tunapenda kuielewa kidogo. Ukiangalia National Assembly, kazi yetu na kazi ya Senate na kazi ya County Assembly sio tofauti. Jukumu letu ni tatu. Ya kwanza ni legislation, hiyo ni kutengeneza nini? Sheria. Ya pili ni representation, ni kupeleka sauti yenu kwa hiyo nyumba, kama ni County Assembly, kama ni Senate na kama ni National Assembly. Na ya tatu ni mambo ya oversight. Oversight si ati inafanyika kwa Senate peke yake, hata National Assembly tunafanya oversight kila siku. Na county assemblies, 47 county assemblies zinafanya oversight kila siku. Na tukieleweshwa oversight, oversight haimaanishi unaharibu kila kitu, unachoma nyumba, hapana. Oversight inamaanisha unarekebisha watu, unawaambia hapa hamjafanya vizuri, hapa mnafaa kurekebisha hivi, hapa mwelekeze hivi. Tunafanya hiyo kazi na national government kila siku. Lakini cha ajabu ni kwamba oversight ya county ya Isiolo ni tofauti na the other 46 counties. Mumeona hiyo mambo?
Kabla sija alika Mheshimiwa Mumina, jambo yangu ni moja. Ya kwanza ni security, especially maneno ambayo inaendelea katika Isiolo town. Tunajua bunduki zimeingizwa town, na najua county commissioner, nikiwa bunge, yeye alikuwa DC hapo Igembe North, tulinyorosha hiyo area, usalama ikapatikana, na niko na imani tukiwa tunaongozwa na county commissioner hapa, maneno ya Isiolo ita nini? Itanyoroka, hali ya usalama itanyoroka. Nataka niambie kamati ya usalama, county security team, mtu akiwa na bunduki Isiolo town, mupige risasi, hakuna mtu atauliza. Hatuwezi kubali Isiolo town ikuwe kama Mogadishu, hiyo hatuwezi kubali. Na najua wameweka mikakati ya usalama, na very soon mutaiona usalama imepatikana kila mahali. Sisi tutashikana na security team tufanye kazi pamoja, hali ya usalama irejee. Ya pili, na nataka niongee na lugha ya Borana, warefu mzee Chech Ased, Jamhuri de echani guyyaa bilisummaati, guyyaa Keenyaan maan bilisummaa argat, guyyaa 1963. Hai dhiira wal caqabnuti. County governmentiin eegee aansite gan 13 jirti. Hojja nagaan jiraati ka viongozi waliin hojjattu matunda county government namiin arga. Nu dhibii nu ammaatti harka qabdu tokko reefu jechachiin as dubbatu. Kauna nam impeachmentiin gulgadhuuftu. Obboleettii ta'e calla kadha Faatuma Duuloo.
Qutillee akkanum wal dhibdan gosti Saakuyyatun guddoo siin hojjiti. Human Rights Commission Dr. Kuti fuudhee commission sun keekaaye. Saakuyye keekaa moo Saakuyyeniin? Senetaa inni jaar Saakuyye. Gavanaan kulleen obboleessa keetii nagaa kenniifi waliin hojjadha saniin jedhe. Nu ak aniini ak Abdullaa Jaldees Baantichaa kaklakiin Salaad Boruu Gurraacha nu kaunti tanaaf olejjin. Kaunti tanaaf olejjin. Dubbii DCIF EACC illee nurra lakkisi armadda nami sirkaal kan ol qabne raayyaa tanaan ejjennu. Hakiki gabaabaa waqtillee waqti salaatiiti.
Ni iko imara, kaunti yetu iko imara, maendeleo iko imara na kila kitu iko imara. Na ninashukuru gavana kwanza kwa sababu ya Modogashe. Gavana Guyo, Gavana Doyo alishindwa kuleta maji Modogashe. Gavana Kuti alishindwa kuleta maji Modogashe. Gavana Guyo ameleta maji Modogashe. Abatuale na kumsun. Wanne na batuatu makada ufu anna ke jaren beha ammo Gavana Guyo wasu yanu toche galati sambadini galati waqan badin. Akkanaafuu argar batuula wanni kaan hin jirtu beekaa kanu baraanda jala jina abboo ili walti babaan kaan hin jiru waa sunan birayaa yoo wal dhageenne waliin jirra nullee herregadha. Kwanza gos Boorana waan ani saniin jedhe 80% 90% Gavana Guyyoo waliin jirti. Akkasuma akkasiinin 80 90% waliin jiru. Wal herregan namni cuf wal herregat Booranii warra herregat sanuu cuf Booran maqaan keessan cuf Booran guutuu Saakuyyee waliin jirtanii obboleessa dhala akkasuma waliin jiraadha. Iddeebee namni waan maqaa gosittiitiin laf kan kaawunti tan ittiin hin dhufu. Wanni nu sanii hakikishin waliin jiraannee barcuuf waliin jiraannee waan qabnu waliin soorannee waan dhabnu waliin barbaanna akkas beekadhaa toktaa walti mammaradhaa waliin jiraadhaa oraa bulaa deebanaa dagaaga.
Salamu alaikum. Nageni Sambalala, Fafaya, Armgete, Yolen Urgoftu, Nagaa Abdu. Your Excellency Governor Abdi Ibrahim Hassan wa County ya Isiolo, our dear women rep, County Commissioner, Deputy, sorry, Your Excellency the Deputy Governor, Governor wetu wa kwanza, Governor Godana Adi Doyo Unicha, County Commissioner wetu, Speaker wetu na MCA na wananchi kwa jumla, assalamu alaikum. Mimi nina kidogo tu, si mingi. Governor, area MCA alitaja kuhusu maji ya Garbatula na tunashukuru kwa kazi mzuri umefanya. Wakati daktari alikuwa hapa, nafikiri wananchi hawakusikia vizuri. Nina habari Kina iko na x-ray, Dr. Mahmud. Muko na x-ray Kina? Marti iko na x-ray ishaletwa. Garbatula iko x-ray, skana inakuja, dental unit mnawekewa. Nafikiri pande ya health pia iko sawa. Naomba mahali moja tu usaidizi wa governor na security team. Kwanza nawashukuru county commissioner na sub county, deputy sub county kwa ile kazi mzuri mumefanya ya kusikizana wananchi wetu wa Isiolo South ama Garbatula sub county na sub county ya Lagdera. Na vile vile najua Lagdera iko sawa. Tuendelee hiyo kazi iwe nzuri.